Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili, na vile vile mko tayari kwenye mtihani ambao tunautarajia. Basi wakati ambapo tunatarajia mtihani wetu, nimeonelea ni vyema tuweze kufanya marudio ya somo ambalo tuliweza kulisoma hapo awali. Vile vile tutaweza kuchambua na kuangalia aina ya maswali ambayo yatatokana na somo ambalo tunaenda kulisoma kwa wakati huu ama kujikumbusha kwa wakati huu ambalo ni vivumishi vya idadi. Kumbuka kuna aina nyingi za vivumishi, basi kwa wakati huu tutaweza kuzungumzia vivumishi vya idadi. Kama unaweza kumbuka somo hili tulisoma hapo awali, basi tunafanya kulirejelea kwa sababu ya mtihani ambao wewe unautarajia. Je, vivumishi vya idadi huwa ni maneno yapi? Ama maneno haya huwa yanazungumzia nini? Basi vivumishi vya idadi ni maneno yanayotambulisha vitu ni vingapi. Hutuonyesha kwani idadi ya vitu. Kwa hivyo tutaweza kuelewa ya kwamba hutuonyesha ama yanatambulisha vitu ni vingapi. Na mbali na hapo pia tunaweza sema huonyesha idadi kamili ya vitu. Huonyesha idadi kamili ya vitu. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano kadha wa kadha kwa kutambulisha vitu ni vingapi. Vile vile tunapozungumzia idadi, kwani maanake ni kwamba ni kama vile tarakimu. Kwa hivyo inaweza kuwa kama tarakimu, maanake ni kwamba inaweza kuwa ni 1, 3, 50 na kadhalika, kulingana na idadi ambayo wewe unaizungumzia. Na tukiendelea kueleza mambo ya vivumishi vya idadi, utapata kwamba huonyesha kiasi tu kisichodhihirika. Huonyesha kiasi tu kisichodhihirika. Kwani maana yake ni ipi? Kwa mfano, yaweza kuwa chache, kadhaa, tele. Vile vile yaweza kuwa nyingi, ama kama ni watu ama wanyama waweza kuwa ni wengi, ama tuweza tumia neno mingi kulingana na nomino ambayo imeweza kuzungumziwa pale. Na ningependa baada ya hapa, baada ya kuweza kukutambulisha vivumishi vya idadi ni vipi na vile vile kupata mifano yake, ningependa tuweze kupata mifano katika sentensi ili tuweze kutambua vivumishi vya idadi ni vipi kwenye hiyo sentensi. Kwa hivyo tuna mfano ama mifano ya sentensi, ndaweza kupata mifano sentensi mbili au tatu. Ya kwanza, vitabu 20 vimeuzwa. Vitabu 20 vimeuzwa. Kwa hivyo pale tuna neno 20. 20, kumbuka, ni neno ambalo ni la idadi. Kwa mfano ni tarakimu ambayo inatuambia kwamba idadi yake ni 20. Kisha kuna mfano wa pili wenye sentensi, mvua tele ilileta mafuriko. Mvua tele ilileta mafuriko. Mvua tele ilileta mafuriko. Basi pale kivumishi cha idadi ni tele. Kivumishi cha idadi ni neno tele. Kisha mfano wetu wa tatu ambao natumai utakuwa mwisho, mtoto mmoja amepatikana. Mtoto mmoja amepatikana.
Mtoto mmoja amepatikana. Basi pale tuna neno moja ambalo linawakilisha idadi. Kwa hivyo neno moja ni iko katika kiwakilishi ama viwakilishi vya idadi. Nami ningependa tuweze kulichambua swali ambalo liliweza ama linahusika na vivumishi vya idadi. Na swali lenyewe ni hili: piga mstari vivumishi vya idadi. Piga mstari, piga mstari vivumishi vya idadi. Basi wewe kama mtahiniwa, wakati ambapo unapata swali hili, unaulizwa kwamba upige mstari vivumishi vya idadi, basi nini ambacho kitakuja kwenye akili yako? Idadi ama vivumishi vya idadi hutueleza kwamba vitu ni vingapi, ama vile vile yaweza kuwa inatueleza idadi isiyodhihirika. Kwa hivyo pale nina sentensi yangu ya kwanza, magari 50 yameuzwa. Magari 50 yameuzwa. Je, ni neno lipi hapa linatueleza vitu ni vingapi? Basi pale tuna neno 50. Nimeweza kutueleza kwamba kulikuwa na magari ambayo ni 50 na yamefanya nini? Yameuzwa. Kisha pili, tupate sentensi ya pili. Timu yetu imefunga bao moja. Timu yetu imefunga bao moja. Kwa hivyo pale tuna neno moja ambalo linawakilisha idadi, kwani ni kwamba mabao ambayo ama bao ambalo lilifungwa lilikuwa tu ni moja na wala sio zaidi ya moja. Sentensi ya tatu ya lile swali la kupiga mstari kivumishi ama vivumishi vya idadi. Michezo michache huchezwa ukumbini. Michezo michache huchezwa ukumbini. Kwa hivyo pale tuna neno michache. Kumbuka michache imeweza kuwakilisha kwamba ni idadi ambayo isiyodhihirika, kwani michache inaweza kuwa ni miwili, mmoja au mitatu, ama yaweza kuwa chini ya hizo. Kwa hivyo michache neno ambalo linawakilisha kwenye vivumishi vya idadi. Kisha tuna sentensi yetu ya mwisho ambayo ni ya nne. Ng'ombe wetu hutupa maziwa tele. Ng'ombe wetu hutupa maziwa tele. Ng'ombe wetu hutupa maziwa tele. Kwa hivyo pale tuna neno tele ambalo limeweza kuwakilisha kwamba ni idadi ambayo haiwezi dhihirika, kwani haiwezi hesabika, huwezi hesabu maziwa. Kwa hivyo tutasema tele, chache au nyingi na kadhalika. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kufanya marudio ya maswali ambayo huwa tunayapata pale kwenye mitihani yetu. Nami natumai kutumia mifano hizi utaweza kubuni katika mtihani wako ambao unatarajia, wakati ambapo utapata swali ambalo linahusika na vivumishi vya idadi. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.